Usiogope.
Hivi unajua mimi ni boma za watu mimi I fear them.
Na kwa nini umefunga kama mzee ako ndani?
Eh?
Ah, umefunga kwa nini?
Nimefunga kuna sababu.
Na padlock.
Eh.
Kwa nini?
Mama Brian, tafadhali with all due respect.
Mm.
Mami, hebu tuambie mbona umelock na kuna mtu kwa nyumba?
Na ndio nimewaita.
Juu acha nikwambie hapa sisi ni watu.
Mm. Eh?
Ah, bro, naumia, tulia wewe.
1 2 3.
Eh? Na kuna ingine hii side. Eh?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Karibuni. Hapa ndio nyumbani. Mm? Sama, kwani umechukua silaha? Mm?
Ah, ni kuchukua tu nimechukua hii.
Kwani unadhani kuna kitu baya? Hakuna kitu naweza kufanyia. Niko tu sawa.
Unajua unashinda ukituambia tuingie, tuingie, tuingie. Sasa mimi nashindwa.
Karibuni, hata hamjaingia, karibuni.
Suzi ingia.
Unajua ni vizuri kujiprotect. Kaa tu nayo, asante.
Karibu Susi. Mm? Kwani unakaa kwa mlango? Karibu.
Acha tu nikae hapa juu.
Mm? Mm?
Acha tukae hapo tuambie ni nini.
Ya utuambie ni nini?
Sasa angalia. Mimi mambo yenye nimepitia ni mingi, si unaona? Huku kuna mtu kuna mwanamke ako huku, malaya, unaona manguo zake ndio hizi. Eh? Hii ni bagi yake. Nilikuwa nimeenda Masisi, nilikuwa nimeenda nini? Ushago. Shosho yangu alikuwa amekufa. Sasa nilikuja jana. Kukuja juu mzee alikataa twende. Aliniambia anafanya kazi na online. Haezi enda. Nikamwambia ni sawa. Sasa mambo yenye amenifanyia ni hii. Mimi mambo yenye nimepitia.
Okay, Mama Brian, hizo nguo sio zako, ni za nani?
Hizi si zangu.
Ni za nani?
Ni za malaya yenye ameleta huku. Hii ndio kazi yenye aliniambia anafanya.
Ama amekuletea bibi mwingine hamjaelewana?
Sijui kama ni bibi, juu si hajaniambia mimi hatujaelewana maneno ya bibi. Mimi mambo yenye tumepitia na huyu mzee imefika mwisho, ndio nimefanya niwaite juu mnakuaga watu wa kutengeneza maboma.
Na watu wakiwa na shida unajua wanakaanga chini, wanaongea mambo yao, wanasikizana.
Eh? Sasa huku nje huwezi ongea hata na mother in law. Yeye ako side ya kijana yake. Mimi natokaga asubuhi mapema naenda. Nikienda job mapema, unajua nimewacha hata watoto. Lakini kwa sasa ni vile wamefunga. Walifunga Friday. Nikikuja nakuja usiku. Juu ni kumanage hiyo matatu nini, kuwapea namba. Sasa nikifika nilikuja, but kuna mwenye nilikuwa nimeenda kwa daktari. Nikiwa ushago, kuna daktari alinipigia simu akaniambia dawa imefanya dawa yenye alikuwa amenipea.
Kazi. Hapo ngoja daktari.
Oh, okay, mami, kwani hausikii poa ama? Usitufiche mami, kama husikii poa tuambie tu kweli.
Tuambie tu kweli.
Dawa ni ya mzee. Juu kuna vile nilikuwa namfikiria, mambo yenye nilikuwa naona kwa hii boma haikuwa inanipeleka vizuri. Kuna vitu zenye nilikuwa ananipitishia, naona si kawaida. Kutoka nipate huyu mtoto, hao watoto twins, kuna mambo mingi nimepitia. Sio vile alikuwa.
So umesema dawa.
Dawa. Okay, dawa gani?
Ni dawa gani? Kwani mzee wako ako na shida gani ndio ukamchukulia dawa?
Nilipewa na daktari, si dawa, ni dawa mzuri juu ni ya kunisaidia mimi na familia yangu.
Okay. Unajua mami, maybe kuna kitu naogopa kutuambia bwanako anakuanga msick. Ni sawa kama hutaki kumexpose, lakini usituguzie utuambie ni wapi hajakuwa akifeel poa, ni dawa gani alipewa.
Yeye ako sawa, ile kitu ako nayo ananichiti sana. Mambo yenye ananipitishia ni mingi kutoka nipate hawa watoto, sina amani kwa hii nyumba.
Na hizo nguo umesema ni za malaya.
Hizi ni za malaya, unaona? Hizi ni za malaya. Huku hakuna nguo kama hii kwangu. Mimi sina nguo kama hii.
Na hiyo si naona ni jacket ya mwanaume hiyo.
Hii si yake.
Hiyo ni baby pink, hiyo ni maroon.
Hii si yake.
Hebu inua hiyo jacket hiyo.
Si unaona hata handbag iko hapa.
Hiyo ni ya mwanamke.
Hii ni ya mwanamke.
Na wako wapi?
Nimepitia mambo mingi sana. Mingi ndio tufike hapa tumefika tujenge hivi ni mambo yenye nimepitia, na nikijaribu kuwaambia watu wa familia wanasaidi na yeye. Hata nilikuwa nimeambia kuna analetaga wasichana huku, but sasa sikuwa nimenini.
Sikuwa nimemshika.
Wewe unafanya kazi gani mama?
Nafanyaga kwa matatu.
Nimesikia ukisema kuwapea namba, kuwapea namba.
Ni kama nini, yani vile zinaenda na namba.
Oh. Na umekuwa ukiambiwa na kina nani that analetanga watu?
Na marafiki naambiwa tu analetaga, but sikufuatilia juu sina masaa, mimi natoka naenda. Unajua saa ingine yake pesa yake haitoshi, labda hapati. Yenye napata ndio tunatumia.
Mnatumia. Oh, okay.
Hata ndio tujenge hii nyumba tumejaribu, ni kujaribu tumejaribu.
Oh, hii mlijenga naye. Okay. Oh. Na sasa unajua mimi swali yangu kubwa ni umetuambia tuingie huko tuone mzee wako. Kwani mzee wako ako wapi? Because wewe unatuambia nguo za malaya ndio hizo, unatuonesha handbag. Wacha niweke hiyo. Unajua mimi nilikuwa nafikiria.
Hebu itoe nje kama hali umeitoa we.
Unajua nilikuwa nafikiria kuna shida.
Shida sasa, unajua kuna kitu moja.
Unajua mama, ukiona sisi kitu ya kwanza tumepitia mambo mengi. Na ukiona mtu akichukua silaha hivyo.
Hebu karibuni ndio tukae tuongee, juu ni mambo ni mingi kwa hii boma.
So, asante.
Karibu.
Sasa okay, ukatuita. Nimesikia umetaja mambo ya dawa, mambo ya kusaidiwa. Kwani ni nini haswa inaendelea?
Huyu mwanaume amekuwa akinidanganya, amenidanganya kwa muda. Sasa mimi nilikuwa tu nafuatilia, but nikafanya hiyo nini, nikaenda kwa daktari. Daktari nikamwambia, nikamuelezea vile niko na vile kuko. Kanipea dawa. Kunipea hiyo dawa, mimi nikaenda nyumbani. Nikaenda mazishi ya shosho. Vile nilienda kurudi, daktari akanipigia nikiwa huko. Akaniambia dawa imefanya kazi. Hiyo ndio sababu ilifanya nisikuje hata na watoto, lakini walikuwa wamefunga. Juu ningekuja na watoto mambo zenye ziko huku, wangeona vitu zingine zenye si za kawaida.
Kwani ni mambo gani?
Okay, Mama Brian. Ndio ifike point ya kuambia daktari bwanako ako na shida, ulimwelezea ni shida gani ndio upewe dawa. Unajua huwezi enda kwa daktari umwambie uko na shida na haja kuquestion unasikia vibaya wapi, umeumia wapi.
Nilimwambia vile ananidanganya.
Na ulienda hosi wapi? Ulienda hosi wapi kwa hiyo daktari?
Nilienda kwa daktari.
Hosi gani? Unajua tunafaa kujua tuone daktari mgani huyo mwenye
Ni daktari mgani huyo?
anatibu magonjwa zenye hatuoni.
Yeye huwa anatibu maugonjwa tu, lakini daktari.
Daktari. Mami, nani mgonjwa kwa hii boma? Nikwambie kitu, wacha nikwambie, Mungu huponya. Na hakuna ugonjwa ati hauwezi, Mungu hawezi kutreat ama kukuponya. So usiogope useme ati Suzy, maybe mtanianika mseme umepata bwanangu, maybe anajiendea choo ama ni mgonjwa hivi.
Kabisa.
Sisi hatuwezi judge hata kama anajiendea choo ama ako aje. Si ni kweli sana? Maybe anaogopa kusema mimi sitaki kuonyeshana bwanangu kuna mambo hawezi fanya.
Kweli?
Usiwe don't fear. Si unaona us. Sisi ni kusaidia.
Madaktari wanakuaga wengi, Na wanakusaidia. Kuna madaktari wanakusaidia. Kwa ile ugonjwa juu niliwaelezea mimi vile niko na vile tuko na mzee wangu. Akaniambia kona na dawa, na mimi nikakuja na dawa. So akaniambia hiyo dawa ikifanya kazi mimi nitakwambia.
Dawa gani hiyo? Ni dawa ya
Ni homa, kifua?
Ni dawa tu ya boma.
Kuna dawa ya okay.
Na kama wewe mwenyewe umesuluhisha mambo yako, kwa nini sisi ukatuita?
Nimewaita kuna juu hiyo dawa vyenye imenifanyia ni kitu mnafaa ianikwe, ndio hata nilikuwa nataka irekodiwe kabisa, ikuwe funzo kwa wale wengine.
Na umeambia watu wao?
Sijawaambia, ndio nimewaambia juu hata nikiwaambia au hawaamini vitu zenye ni hata hawajui.
So dawa imefanya kazi aje? Wewe mama unaenda kanisa?
Mimi naenda kanisa, mimi ni wa ICK.
Na kama wewe ni wa ICK, kwa nini uamini mambo ya madawa?
Si ni daktari.
Daktari wa nini?
Ni daktari juu alinisaidia na ni kweli ni daktari.
So au unasema wako wapi sasa?
Wako huku bedroom.
Tuamini aje hata sisi utatupea madawa?
Siwezi wapea.
Sasa mami, unajua itabidi basi walete hapa.
Hapana.
Maybe kama amewafunga mdomo, walete hapa tu solve.
Waambie wakuje hapa tu solve hii case hapa because hakuna kitu yenye iwezi solviwa.
Hey.
Na hapana, tunaingia na nyinyi na ndio ilifanya niwaite. Ni gumu, ni mambo ngumu, ni gumu. Yenye nimepitia ni ngumu. Yenye huyu mzee amenipitishia ni mambo ngumu sana. Imagine mtu anakuletea malaya kwa nyumba. Na sasa hiyo ulikuwa kwa mazishi tu umeenda. Hata atambui. Kwa hivyo kenye alikuwa anataka nitoke tu alete malaya kwa nyumba.
Na ushaimpata wewe na mwanamke huko?
Sijaimpata, but nilikuwa naambiwago na nasikia, lakini unajua sasa mimi natoka naenda, juu lazima niende nitafute. Unaona watoto wako shule na ni wadogo.
Mimi ningependa utuonyeshe huyo. Tunaweza ona ama waite ama tu. Hebu
Mnaweza ona mko free huku, mko free na kila kitu.
tuonyeshe basi. Wewe mi hivi.
Karibuni.
Hebu ngoja before uingie. Okay, sisi hizo madawa zinatu affect.
Hapana.
Samas, hebu ombesha before tuende. Anything formed against us. Hey, Jesus Christ. Back to the sender.
We.
Juu sasa ikifika mambo ya bedroom, mami ulituambia pale tuingie huko.
Ulianza kutuambilia pale ukatuambia tuingie.
Tuingie.
Sasa tunafika hapo unatuambia tu.
Ama tunaingia kwa shimo tunajipeleka tu wenyewe.
Hamtaingia kwa simu. Na ndio niliwaita juu najua mnasaidiaga.
Mungu wangu, Jehova Jireh.
Jesi na kenye utapata urekodi kila kitu. Ndio nimekuita.
Jesse ameambiwa arekod kila kitu.
Urekodi kila kitu.
Kila kitu.
Jesse tangulia. Tangulia.
We.
Mimi hadi nimeanza kuogopa.
Tunataka ikuwe funzo kwa wengine. Kwa nini unajua watu wakipatana na vitu kama hizi wanga wanaongea.
Kabisa.
Kwa nini mkukaa chini mkaongea?
Nimeongea, nimepaka nimechoka. Nimeongea na wazazi, nimeongea na familia, lakini wanasaidi na mtoto wao. Huyu mwanaume amezoea kunidanganya kila wakati.
We. Tuonyeshe basi.
Karibuni.
Suzi usiingie.
We, mimi nataka Jesse atangulie.
Usiingie. Jesi urekodi kila kitu.
Sio mimi nitaongoza.
Acha nikae hivi hata mimi. Haya basi. Haya. Na hakuna stima hapa.
Iko.
We.
Ya. Ya. Mwanaume amezoea kunidanganya kila wakati.
Mama Brian. Mama Brian.
Baba Brian, umeona unifanyie tu.
Mama Brian.
Hebu
Umeona unifanyie hivyo.
mama kidogo tu.
Baba Brian, unifanyie hivyo.
Mama Brian, pole.
Wachana yeye. Hebu ngoja tusolve tujue nini inaendelea.
Hebu ngoja kidogo.
Ni nini inaendelea?
Hawezi fika kama umeanza kupigana.
Ni nini inaendelea?
Nayo sasa. Mwanaume amezoea kunidanganya tu kila wakati.
Ah, Mama Brian, pole. Mwanaume kosea.
Kwa muda gani saa hii?
Kutoka jana.
We.
Jesus.
Aki Mama Brian.
We, kuna mtu chini ama naona zangu?
Naomba unisamehe.
Mtu amelaliana.
Ako ndio huyu hapa. Uko hapa.
Hii ni bedroom yako. Hii kitanda yenu.
Yaani ameona alete mwanamke kwa kitanda yangu huyu mwanaume huyu.
Wachana yeye. Wacha kumfunua.
Huyu Mama Brian, pole. Pole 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 Mama Brian, naumia. Unatumiza.
We.
Mama Brian, sinaomba unisamehe.
Kai.
Unaweza nisamehe?
Unajua hii ni kitu yenye very serious. Hii ni kitu very serious. Hii ni serious sana. This is a serious thing.
So hii ndio kitu yenye ulikuwa unataka kutuambia.
Ni hii, huyu mwanaume amenizoea vibaya sana huyu. Huyu amenizoea vibaya sana huyu.
Mama Brian, naumia. Pole. Naomba unisamehe Mama Brian.
Sasa kwa nini unatesa hivi?
Unaniumiza wewe, unaniumiza.
Ndio.
Hata mimi nimeteseka hiyo miaka yote, miaka 7 na mtu na anakufanyia hivi.
Mama Brian, naomba pole, nisamehe. Mwanaume ukosea.
Unajua vitu zingine ni serious sana. So see, this is a very serious thing. Mama, kwa nini uexpose badala mkae chini muongee?
Yaani alinishinda, nimeongea na huyu mwanaume mpaka imefika hapo.
Mbona uniletee hapo? Wewe tulia kwanza bana.
Angalia. Hii ni nini sasa?
Wacha kuwafunua, wacha kuwafunua, wacha usiwa expose, usiwa expose, usiwa expose, ni vibaya hivi.
Hii ni nini sasa? Hii ni nini?
Wewe Mama Brian.
Kuna vitu zingine hapa ni very serious.
Ah, Mama Brian, si nisamehe.
Yaani Baba Brian uliona unifanyie hivi? Eh? Vile nimeteseka na hawa watoto.
Mtu ukosea. Mwanaume ukosea.
Eh?
Mkosa imefanyika.
Ukosea nini? Umekosea nini wewe? Eh?
Mkosa imefanyika.
Eh?
Mkosa imefanyika.
Sasa mtaishi hapo.
Kutoka jana. Jesus is Lord.
Mama Brian, samehe bwana. Naumia.
Si ni wewe ndio amechoka.
Okay, mzee unaitwa nani?
Kwa Mama Brian.
Na ni nini? Okay, ni nini inaendelea?
Ulizeni kwa Mama Brian, ulizeni hiyo bibi yangu mwana bei maneno. Mama Brian.
Mom, is this, hii ni solution ya vitu kama hizi, vitu kama hizi zikifanyika watu kaa chini wanaongea, wanasikizana.
Tumejaribu kuongea lakini imeshindikana, amekataa kunisikia. Alikuwa ananiambia yeye haendagi nje. Sasa tabia ni hii. Susi, nimepitia mambo mingi. Huyu mwanaume amenipitishia mambo mingi sana huyu. Na hawa watoto.
Aki Mama Brian.
Mtu anandanganya hapa ati ako kazi na hakuna kazi alikuwa anafanya.
Aki tusamehe aki oye pole.
Siwezi, siwezi,
Aki Mama Brian, naumia.
Aki pole.
siwezi,
Samehe.
Tusamehe aki Mama Brian.
siwezi, siwezi.
Tafadhali.
Wewe unaniumiza.
Bia.
Unajua si vizuri kuexpose watu hivi.
Ni yenye nimepitia mambo mingi sana.
Aki Mama Brian.
Sasa okay, juu umetuita sasa na ukawa expose, inasaidia nini?
Naomba kwanza, si tunaweza ongea kwanza.
Hakuna kitu tunaweza ongea kwa sahi na nyinyi.
Aki tusamehe, aki tusamehe tu. Eh? Aki naumia.
Mami si okay, juu sasa tumewa expose si watu
Tunaumia. Tuhurumie aki.
Si wa nini basi?
waonyeshe mami.
Siwezi watoanisha mimi.
Uone
Aki.
Mama Brian.
juu kama wamekaa hapa hata na
Wacha tuongee.
Ama we make it a police case.
Mama Brian.
Siwezi watoanisha.
Mama Brian, sikia.
Mama Brian.
Mtaishi hivyo.
unajua mami, wacha nikwambie, huwezi sema wataishi hivi na mtu akaweza nini kupoteza maisha yake akiwa hapo, utafanya nini?
Usikie tu.
What will you do?
Mama Brian aki pole. Aki pole Mama Brian.
Unajua watu hukaa chini wanaongea.
Aki.
Samehe Mama Brian aki oye pole aki.
Mama
Siwezi wasamea hata
Aki
Brian, sikia
kidogo.
Mama Brian
wewe.
Kwanza wewe ni wa wapi?
tunaumia.
Eh?
Mama Brian aki
Niambie
Wewe tafadhali
pole.
kwanza wewe ni wa wapi?
naumia. Wacha, wacha
Mama Brian aki pole.
Hebu nieleze wewe ni wa wapi?
Mama Brian naumia.
Mama Brian.
Eh?
Naumia.
Wewe umetoka wapi?
Naumia.
Mama Brian aki
Naumia.
Wewe umetoka wapi ndio nakuuliza?
Ah.
Mama Brian aki pole.
Eh? Umetoka wapi?
Naumia Mama Brian, tafadhali.
Eh? Wewe umetoka wapi?
Mama Brian aki pole.
Pole, pole.
Niambie umetoka wapi kwanza?
Mami, usimu nini?
Eh? Hebu niambie umetoka wapi?
Ah.
Tusamehe Mama Brian,
Eh?
Naumia.
tusamehe tu Mama Brian.
Umetoka wapi?
Naumia. Tulia, tulia ndani.
Mpaka uniambie umetoka wapi ndio ukuje ndio ufike hapa. Umekaa naye muda gani? Eh?
Mama Brian, tafadhali naomba.
Eh?
Ah.
Eh?
Brian kwanza watu. Aki pole Mama Brian.
Wewe nyamaza wewe. Wewe kwanza ndio umeleta hii maneno yote wewe.
Wacha, wacha.
Eh?
Mama Brian.
Hmm?
Makosa hufanyika.
Umeishi na yeye miaka ngapi?
Makosa hufanyika.
Mama Brian.
Unajua hakuna kitu yenye iongelele yangu, kila kitu watu huongelelea.
Tunaweza ongea, makosa hufanyika.
Watu huongea.
Wewe tafadhali.
Ama we make this a police case basi.
Hebu niambie.
Mama Brian akitusamehe.
Hebu niambie umeishi hapa mlikuwa na yeye toka lini?
Mama Brian, sasa hii ni maneno gani?
Wewe nyamaza wewe.
Ni maneno gani?
Wewe nyamaza.
Wewe tafadhali.
Unaongea nini? Na wewe ndio umeleta hii mambo yote.
Naumia, naumia.
Eh?
Wacha.
Tunaumia kipole Mama Brian
Eh? Hebu
Mami,
tusamehe.
niambie.
ona mama, watapoteza energy na haina, unaweza kuwa una solve kesi ya kwanza ujipate uko huko Kamiti.
Eh? Mi sina huruma na wao, hata wamenitesa kabisa.
Wewe Mama Brian
Ni sawa
Huyu ndio anakulaga
tafadhali.
wamekutesa, lakini mami,
pesa ya huyu mwanaume. Huyu ndio anakulaga hiyo pesa. Ndio unaona hasi ongea, hasi jibu hata kenye namuuliza.
Makosa imefanyika tu.
si wafungwa
Wewe nyamaza wewe.
Makosa imefanyika.
Wewe unyamaze, unyamaze kabisa.
Nimekubali. Sasa hii ni gani tena?
mama, wewe unaona aje?
Brian akitusamehe.
Awasamehe tu because hii ni kitu yenye kukwamana hivi saidii kitu yote.
Kama ni kukesi, watu wa kesi kama wameachana.
Watu wa kesi kama wamekaa chini to solve hii kesi.
Saa hii huyu msichana apoteze maisha yake,
Mama, kama una huruma na watu juu ya nini?
Haya, tafadhali naomba Mama Brian.
tutakusema nini?
Unaona? Watu wa kesi kama wamekaa chini wameelewana. Kama ni kuna ni dawa anatumia, unajua kwanza asha confess. Ashasema kila kitu Suzy.
Na anasema naendanga church.
Anaenda church gani? Church gani mtu anaweza kuwa anaenda church?
Mami, ni church gani unaendanga kuongea tu ukweli?
Aki Mama Brian.
Mama, unasema unaenda church. Ni church gani yenye unaendanga unafanyia watu hivi?
Tafadhali.
Naendaga ACK.
Na unaamini Mungu na unaenda kwa mchawi kufanya
Kabisa. Kama yeye ananipenda, hii ni tabia gani? Hebu angalia hizi condom ni ngapi? Ziko hapa. Eh?
Ah, Mama Brian, naumia, tulia wewe.
1 2 3.
Eh? Na kuna ingine hii side. Eh?
nini?
Hmm?
So wako na zingine kwa mwili.
Tuhurumie aki.
Usiniite juu hata unijui.
Tuhurumie, tuhurumie Mama Brian tafadhali.
Hmm? Wewe nyamaza wewe.
Makosa hufanyika, Mama Brian.
Unajua maybe hata hawajakula. Mama Brian, kwanza nikuulize, wako na kondomu nyingine kwa mwili?
Sasa hata naamini hawana hiyo condom kwa mwili, hawana. Hawana, hawa hawana.
Wako seti ya pili juu hizi washatumia hizi tatu.
Hawana.
Mama Brian, sasa hii ni maneno gani?
Umejuaje hawana?
Hawana.
Ah, ni akina nani wamekuletea?
Sama jamii.
Ah, ni.
Utapatwa na laana huko kwenye unachungulia.
Love, love you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.